Aniulizie. Mkuu, usisogee. Usisogee mkuu, ni hatari ili jani kwetu.
Nimeona. Yule mjinga anakuja kuweka hapa.
Ndio amekuja kuniweka hapa mkuu, hapa sina hata nguvu, amenimaliza nguvu zote ili jani hili ni hatari mkuu kwetu.
Huyu ni mjinga sana. Kanikosea sana ninavyokuambia hapa. Nimemfutia adhabu ili amuone kijana lakini hajamuua hadi sasa.
Mkuu, anapokuambia hapa amenipiga, yani amenipiga ndio kaja kuniweka hapa mkuu, na sijui kwanza iko wapi yule kijana. Na nilisema mkuu, nikitoka hapa lazima nikapambane naye. Naomba unisaidie tu kutoka hapa.
Hivi natakiwa nikuongezee nguvu.
Sawa mkuu.
Sababu hili jani linamaliza hawa majini yote nguvu.
Sawa.
Jini anayemweka hapa mwenzake anatakiwa apate kifungo kikubwa.
Sawa.
Sababu hili jani linamaliza nguvu.
Sawa.
Hizo nguvu zitakusaidia.
Nashukuru mkuu.
Sasa tuongee kuhusu yule mjinga alotusaliti. Huyu mjinga minuzi sana.
Inabidi tumtafute binadamu aje achume hili jani, atwange, achukue haya maji ya hili jani akamwagie, nguvu zake ziishe, ndipo tumuue kabla Rashi hajarudi.
Ndio.
Na umeshasema Rashi leo hii anarudi. Kwa hiyo kabla ya saa 7 Rashi hajarudi, itabidi tumtafute binadamu amwagie maji ya hili jani ili nguvu zake ziishe.
Hilo itakuwa ni jambo zuri.
Sawa mkuu.
Kwa sababu alifanya na kiburi sana yule. Nataka nimpunguze nguvu kakimbia.
Sawa mkuu, mimi ngoja niende nikaendelee kumtafuta yule kijana.
Basi sawa.
Huyu kijana yuko wapi? Mbona kila nikiangalia kwenye rada zangu simuoni? Ina maana amefungiwa wapi? Ni lazima nionane na mkuu nimwambie hili jambo. Ni hatari sana. Itakuwa yule jini amemsafirisha.
Sasa nimerudi tena, nimeshamaliza adhabu ya miezi 7. Hapa natakiwa nianze kumtafuta mkuu popote alipo. Adhabu kitu si kitu, adhabu. Sasa atanijua, atanifahamu vizuri nilivyo. Siwezi kwenda kumtafuta mkuu kwanza mpaka nimpate yule binadamu ambaye tulizo la moyo wangu. Roger Master amemfungia yule binadamu na sijui yuko wapi. Kila nikimtafuta simuoni, ila kupitia nguvu ambazo nimeachiwa nitamuona na nitamtafuta mpaka nitampata.
Hapa nipo wapi?
Tulia kijana, usiogope.
Ah, Rashi mkombozi wangu.
Vipi?
Kwema.
Kwema.
Za siku nyingi bwana.
Nimeona kabisa ulikuwa unateseka yani, lakini nilishindwa kwa sababu nilikuwa kwenye kifungo.
Arudi zangu yani nilifungiwa huko na jini mmoja huko nilifungiwa huko yani.
Siamini kama umerudi.
Nisharudi,
Nashukuru Mungu ngoma zangu umerudi. Sasa hapa nitakuwa huru maana niliteseka sana katikati hapa.
nitakukomboa.
Nashukuru Mungu amenikomboa, atanirudisha nyumbani salama. Ha? Lashi kaondoka. Ngoja nimfuate huko huko alipoenda huko. Sikaenda wapi?
Ha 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 ha. Nimejibadilisha kwa mara ya tatu ili mkuu asinijue, na kwa muda huu niliofikia hapa, maana yake nitapambana kwa chochote kile. Ha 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 ha. Mi ndo Roja Master na sitaki Lashi anijue kama nimejibadilisha kwa mara ya tatu. Ha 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 ha.
Amarichi. Lashi umekuja?
Najua una mawazo, tulia, tuliza moyo. Yaani mimi nimeshafika.
Nina mawazo mengi sana dadangu. Da.
Unajua mimi ni Rush, ni msaada kwako.
Najua.
Naona wameremeta, ngozi imenawiri, una furaha nao. Kitanda akina siri, zao la tendo, una kitumbo wao. Mnapendezana, penzi liko kaskas, mkipostiana.